Tunamsindikiza kwenye gari. Ungebaki mama.
Labda angebaki mama, asingeondoka hapa, isingetokea.
Mama asingeondoka jamani. Juzi tu tunakusindikiza mama. Unasema mama linda wanangu, mbaki salama. Mbaki salama. Mimi naenda na unarudi Mwavita hayupo.
Kama sio kweli, labda naota jamani, labda naota mwenzenu, labda naota, labda niko kwenye usingizi, niamshe, labda sijui. Ni kweli jamani, ni kweli. Mwavita mdogo wangu, ni kweli. Vita ameumizwa damu nyingi kwenye shuka, nikasema kuna usalama hapa kweli, damu imeganda mabonge mabonge, mdogo wangu. Ulifanya nini
Kutenganishe Mwavita.
Mwavita, ulifanya nini? Kuna nini?
Ulikosa nini Mwavita?
Hata
Mbona ulikuwa na neno na mtu? Ulikuwa kimya, ulikuwa kimya.
kama jamani, hata kama
Mwavita ulikuwa kimya.
Mwavita ndo hivyo, kamkuta Mwavita amelala,
Mwavita alikuwa mkimya, Mwavita wetu.
nikaita kuita majirani, wakaja tukamchukua na kumpeleka hospitali.
Oh, alikuwa mkimya Mwavita wetu.
Sielewi.
Tuendelea tukutuambia.
Basi ndo hapo habari ndio ikawa hivyo.
Ilikuwa mida gani wakati umemkuta na
Ilikuwa saa 8 usiku, nilipigiwa simu na mama kutoka Mbeya kwamba uende, nasikia huko mdogo wako amevamiwa. Na hiyo simu alipigwa na mjukuu wake ambaye anakaa hapa, mtoto wa kiume ambaye ana miaka 14, 14 sijui. Kwa hiyo alipofanyia hiyo tukio, yule mama alilala na watoto wake watatu kitandani, wa kike wawili wote na yeye. Sasa mdogo akaanza kwenda uani ndo amwamshe mama yake, mama nipeleke uani. Lakini baada ya kuamka akaona damu, mama yake ametapakaa damu, ndo kabidi wamwamshe kaka yake. Kaka yake ndo akapiga tafuta simu ya mama yake hakuiona, ikabidi ampigie bibi ambaye yuko Mbeya, ambaye ndo namba ameshika kichwani, ndo ambao ndo mama yangu. Mama yangu ndo akanipigia simu. Kwa nilivyokuja hapa na mimi nikaita majirani, tulivyokuja hapa ndo tukakuta hiyo hali.
kwa haraka haraka chanzo halisi cha tukio ni nini?
Sijui. Maana jioni saa 11 nilikuwa naye Mwamvita, saa 12 huyu binti Nurati Salma nilikuwa naye pamoja na Nurati. Cha ajabu, kwa nini hakusikika kwenye kitanda hicho cha Nurati asisikie chochote? Ilikuwaje? Laimu asisikie chochote chumba na chumba hiki? Sijui kwa kweli. Sijui. Mungu ndo anayeona sirini, ndo anajua, sijui. Sijui.
Baada ya hapo kitu gani ambacho kilifuata?
Tulienda polisi hospitali, tukarudi hapa na polisi kwa ajili ya uchunguzi, ndo tukapata hizo taarifa kwamba wote wawili tayari. Maana yule mama mtu wakati anaondoka hapa mimi nilipata mashaka, maana alikuwa amemfunika kabisa, nikasema huyu sidhani. Lakini mtoto mdogo alikuwa anakoroma, nikasema afadhali huyu anaweza. Lakini tumepata taarifa wote wawili hawapo.
Alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Mdogo alikuwa na mkubwa, mama mtu ana miaka 33, mtoto alikuwa na miaka 12, 13. Kwa darasa la 6 shule ya Mkonze.
Poleni sana.
Asante.
Kwa saa 8:23 nikapigiwa simu na huyu dadangu Pendo, akaniambia Malinda naniliu Mwamvita, mama apiga simu Mwamvita amepata shida, hebu twende unisindikize. Basi tunakaa kwa hapo juu kidogo. Basi nikamwambia mume wangu nasikia kule Mwamvita ana shida, akasema nendeni. Tukaja hapa. Tulivyokuja mtoto wake wa kiume akatufungulia mlango. Tulivyoingia ndani, huyu ndo alitangulia kuingia. Alivyotangulia kuingia naona analia, anaomba, anaomba. Nikaingia, cha kwanza nicho nikamkuta Salma amelala chini, kumfunua Salma ameingiliwa, damu zimemwagika, mtoto amevimba kichwa, ametapika puani, yani yupo ovyo, amechafuka. Basi nikamwambia Dapendo tusifanye chochote, twende tukaite majirani. Tukapandisha tukaenda kuomba msaada, ndio tukaja tukambeba hospitali. Ndio hivyo. Kwa sasa.
Hajawahi kunihadisia na wala hatuna historia kwamba Mwavita alikuwa na ugomvi na mtu, alikuwa tu ni mpole, mkimya, anacheka na kila mtu. Hata Salma alikuwa na shida tena, hata jana tu alikuja pale kwangu akaniambia nataka nikuletee nguo yangu unishonee. Ilikuwa ni saa 11. Nikamwambia sawa. Ndio hivyo tena basi.
Ningetamani serikali ichukue hatua gani kwenye kushughulikia hili jambo?
Naomba tu serikali iingilie kati, Mama Samia tuone. Matukio yamekuwa mengi hususan hapa kwetu Dodoma, yamekuwa mengi Dodoma. Hapa Mkonze matukio yamekuwa mengi, leo tunasikia hili, kesho tunasikia hili. Matukio ya mauaji Mkonze ni mengi. Tunaomba serikali iingilie kati, tuone, tutazame, tutazame.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.